Katika kusema kweli, hatusemi kweli kwa makundi. Unasema ukweli mbele ya Mungu wako peke yako. Hata siku ya mwisho utahukumiwa peke yako. Bwana, ulisema kweli, ulisema uongo? Sema bwana, kila mtu aliamua kusema uongo. Kwa na mimi nikamwambia nikae na watu wote waliosema uongo. Sema ananyosha mkono wa kushoto, pita kule, una motoni. Kwa kwenye kusema kweli ni wewe ndani ya moyo wako na dhamira yako na Mungu wako unatakiwa useme huo ukweli. Kwenye hili chama kimefanya vibaya, kanuni na misingi ya chama inasema turekebishe, lakini unaona kwa maslahi fulani linafanya wanalipupu, linapigwa pigwa hivi lionekane kama halipo hivi ili tuendelee kimya kimya. Hiyo ni dhulma, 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 dhulma. Na ndio maana nitamsema yule ndugu yetu kutoka kule Moshi ambaye alikuwa mwanzo kabisa alisema jambo hili, baadaye sikia kafukuza wanachama. Hivi kwani kufukuza wanachama wa chama hiki hamjui kuna utaratibu? Hivi mtu anafukuzwa fukuzwa tu kutoka huko alikotoka? Inataka mtu asikilizwe kwenye kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu, asikilizwe maoni yake, kisha tunakwenda kamati kuu. Kamati kuu inapendekeza halmashauri kuu. Halmashauri kuu ndio ina dhamana ya mwisho kusema tumfukuze au tusimfukuze. Hasa tunapokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho tunafukuzana kama vyama fulani vya upinzani, unasikia oh, tawi limemfukuza. Jamani, msifanye hivyo. Hiki sio chama kama mnavyodhani. Hiki ni chama kina taratibu, zina mizizi sana ya kulinda haki, kwa sababu uongozi wetu msingi mmojawapo ni haki. Haki kwa nani? Sio kwa miti na majani, kwa watu na wanachama.